Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Jina langu naitwa Ahmed Rashid Kombo, na imani wengi mnanifahamu na tunafahamiana. Ni mwenyekiti wa Kigamboni Forum. Kigamboni Forum wengi wetu tumekuwa tukiitambua, baadhi ya watu tumekuwa tukiitambua Kigamboni Forum kazi zake ambazo inazozifanya ni kuitangaza ama kutangaza mambo mbalimbali ambayo yanafanyika na serikali iliyokuwepo madarakani kwa muda husika. Kuelekea ndugu zangu, leo hii tuna machache ya kuweza kuambizana kuhusu mambo kadha wa kadha yaliyofanyika na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Najua bado haijatimiza mwaka, bado ina muda mchache sana na imeweza kufanya mambo mengi sana. Sisi kama vijana wa Kigamboni Forum, nikiwepo mimi mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa Kigamboni Forum Ahmed Rashid Kombo, tuna machache tu, tuna machache ya kuweza kuyazungumzia miezi hii minane, kama sio minane, miezi saba ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kuona juhudi za rais wetu Mama Samia kwa hiyo mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya katika wakati huu mfupi. Tutazungumzia moja kwa moja swala zima la, tukianzia moja kwa moja kwenye janga hili la uviko ama tukizungumzia kwamba corona. Tukumbuke hivi karibuni bodi ya utendaji wa shirika la fedha ya kimataifa IMF imekubali kuipa nchi yetu dola za Kimarekani milioni 567.25 sawa na shilingi trilioni 1.3 ambazo ni msaada wa dharura kwa ajili ya shughuli za janga la uviko. Na imani hapo wengi tumekuwa tukishuhudia ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi cha kati juu ya hili jambo. Mlipuko wa ugonjwa huu nchini umesababisha kuanguka kwa sekta ya utalii na kuongezeka hitaji la ufadhili mkubwa ili kukabiliana na athari za kiafya na kiuchumi na kutokana na janga hilo. Ni kwa sababu ya uviko. IMF iliidhinisha msaada huo wa dharura wa kifedha nchini. Uliidhinisha msaada huo wa dharura wa kifedha chini ya kituo cha mikopo ya haraka kwa lengo la kuunga mkono juhudi za mamlaka katika kukabiliana na janga hilo, kwa sababu kushughulikia gharama za haraka za kiafya, kibinadamu na kiuchumi. IMF wote tunakumbuka ni kitu gani ambacho IMF kama tuweza kuzungumza hapa ambapo ilifanya. Iliweza kutoa hizo kiasi cha shilingi trilioni 1.3 kwa lengo la kuweza kushughulikia swala hili ya uviko. Tukumbuke Mama Samia mnamo Oktoba 10 mwaka 2021 akiwa jijini Dodoma, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema shilingi trilioni 1.3 zilizotolewa na shirika la fedha duniani IMF zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma. Na kuboresha huduma. Huduma zipi hizo? Ndio tunaendelea huko. Sawa? Na kuboresha huduma. Rais Samia alisema nchi za wenzetu waliopata fedha hizi walizielekeza kwenye kununua vifaa vya kujikinga pamoja na chanjo kwa upande wa chanjo kwa upande wetu tukasema, upande wetu sisi tukasema hivi, hapana, ili tuweze kukabiliana na janga hili la uviko 19 lazima tuweke maji safi, lazima tuweke maji, tupunguze wanafunzi kubanana mashuleni, lazima tuwe na vituo vya afya vingi vitakavyoweza kutoa huduma ipasavyo kuanzia ngazi ya wilaya, tarafa na kadhalika. Fedha hizo zimeelekezwa kujenga vyumba vya madarasa 15,000 ambapo TAMISEMI imesema kati ya vyumba 15,000 vyumba 12,000 vitakuwa vya sekondari. Tumeweza kuona katika manispaa mbalimbali katika nchi yetu madarasa ya uviko ambayo yanajengwa. Wote tumekuwa mashahidi na deadline ya muda ambao wameweza kupewa wakurugenzi na kadhalika. Na tukumbuke mama, kuna maneno ambayo aliyazungumza kipindi anakabidhi fedha hizi kuhusiana na hii shughuli ya ujenzi wa madarasa ya sekondari pamoja na mengine kwa lengo la kuweza kupunguza msongamano mashuleni. Sisi kama Kigamboni Forum tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kutambua kuwa hitaji la vyumba vya madarasa limekuwa ni tatizo sugu ambalo Uilazimu serikali yetu kuendesha kampeni za ujenzi wa madarasa kila mwaka wanafunzi wanapoanza darasa la saba, wanafunzi wanapoanza darasa la kwanza na wanapomaliza elimu ya msingi na kujiunga na sekondari. Huwa kunakuwa na changamoto kubwa sana ya viongozi wetu kutembeza ama kueneza ama kuizungumzia kampeni ya ujenzi wa nini wa madarasa. Ni wazi kuwa ikiwa mpango huu wa ujenzi wa madarasa ya fedha za Uviko ukisimamiwa vyema utaenda kuondosha tatizo hilo. Kwa sababu kama tuweza kuzungumza kwa tumezoea kila baada ya muda ukifika utakuta jamani tuchangishane kuhusu madarasa. Jamani kampeni, jamani serikali inakuwa inaendesha kampeni. Kwa hili Mama Samia aliweza kuliona kwa ni jambo ambalo ni zito na ni jambo ambalo linaweza likatusaidia ama likatuondolea mzizi huu. Kwa hizi pesa zilivyokuja huku, mimi nimpongeze kwanza kama mwenyekiti wa Kigamboni Forum na ni mwenyekiti pia ya wapenda maendeleo nchini Tanzania. Kwa hiyo tunampongeza Mama Samia kwa hicho alichokifanya, fedha hizi kwa kuzielekeza kwenye swala zima la madarasa. Tukija katika sistimu ya tukizungumzia upande wa dini, tunaambua jambo la kusoma ni jambo la msingi sana. Naona hata Mama Samia ameweza kuliona kwamba hizi fedha sawa, tutajikinga, tutaweka, tutavaa barakoa, tutaleta chanjo, lakini elimu isishuke chini. Maana unaweza bado ukashangaa baada ya miaka kadhaa kutokana na janga la corona ambalo liliweza kuikumba nchi yetu, elimu kidogo ilikuwa ni changamoto wanafunzi, kwa sababu kusoma ilikuwa ni shida. Kwa hiyo tuseme tunampongeza Mama Samia kwa maamuzi yake ambayo ameweza kuyafanya. Ombi letu sasa ni lipi kwa serikali na kwa viongozi wa juu? Sisi kama vijana wa Kigamboni Forum tunakuomba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wale wote watakaofuja fedha hizi usiwaonee muhali, usiwaonee huruma. Ushanifahamu? Pia tunaviomba vyombo vya ulinzi na taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa waanike, waamke, mpaka anasema waanike, waamke na waongeze bidii kufuatilia miradi hii. Maana tunafahamu kila sehemu mara nyingi unapokwenda mradi watu lazima watafute njia za kuweza kutafuta fursa ya kwenda mdomoni. Tunakumbuka kauli yake mwenyewe mama alisema vipi? Tunakumbuka kauli yake mama alisema atakayetumia fedha hizi, kila mmoja na imani anakumbuka. Kwa tunaomba TAKUKURU waamke na waongeze bidii kufuatilia miradi hiyo kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Wasiwaonee huruma wabadhilifu wa fedha wote watakobainika kuhujumu swala hilo. Ndugu zangu, tunatambua serikali ina mengi sana ambayo inafanya. Tunamuona mama ana mambo mengi ambayo anayoyafanya. Ameweza kwenda nchi mbalimbali kwa lengo kuu la kuweza kupambania nchi yetu ili iweze kufikia kwenye malengo fulani. Tunampongeza kwanza kuhusu swala la wamachinga. Amejitahidi, japokuwa kuna sehemu, kuna baadhi ya viongozi wamekuwa ni tatizo kubwa mpaka kunatokea changamoto za, unasikia mara kuna mgogoro wa machinga, mara kuna nini, mara kuna nini. Mimi nimwambie tu mama tu kitu kimoja, kuna viongozi ambao yuko na wako ambayo yeye wako chini yake wanashindwa kutoa ushirikiano mzuri. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye mimi nina imani anayekataa maendeleo ya nchi yetu. Wananchi wote wanatamani Tanzania iwe na mabadiliko, wanatamani wapangwe, ila shida inayokuja moja tu, ushirikishwaji ulikuwa ni changamoto kubwa sana. Ushirikishwaji ulikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tunatambua kwamba nchi yetu kwa mara tunatambua kwamba haya mambo unapoyafanya bila ushirikishaji kwa wananchi huwa kunakuwa na changamoto, kama tunavyoona sehemu ambazo kumetokea migomo, kumetokea vurugu, kumetokea hili na hili, kwa sababu wananchi wengi walikuwa hawana ushirikishwaji. Alafu jambo jingine nitawazungumzia wenzangu waandishi wa habari, maana mimi mwenyewe natoka katika sekta hiyo. Kwenye kipindi hiki tumekuwa na changamoto kubwa sana kwamba watu wengi tu, yani viongozi wengi walishindwa kutupa ushirikiano tunapokwenda, bwana sisi nataka mtusaidie ufafanuzi kuhusu au anahamishwa anapelekwa sehemu fulani. Kwa kama we ni kiongozi fulani.
Hebu tuambie linakuwaje? Imekuwa ni changamoto kubwa sana kupata ushirikiano. Hakuna mwandishi ambaye hajaelewa lengo la mama. Wote tumeelewa lengo la mama na wote tunamsapoti sisi na yeye bega bega kwa bega mpaka mwaka 2025. Kwa nini nimezungumza mpaka 2025? Maendeleo yake tunakubali. Maendeleo yake tunakubali vizuri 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 sana. Ndugu zangu, nina kipengele changu kingine ambacho hapa ningependa kuwafikishia Watanzania. Tunajua wazi tunakuja kwenye swala zima la sensa. Tunakuja kwenye swala zima la sensa. Kigamboni Forum. Kama Kigamboni Forum tunatambua kuwa kupitia zoezi la uhesabuji wa sensa watu na makazi litawasaidia serikali kufanya maamuzi ya rasilimali na namna gani ya kupeleka huduma za kijamii na kimaendeleo ikiwemo elimu na afya, miundombinu kulingana na idadi ya wananchi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana inapofika wakati wa sensa. Tunawaomba shime, nikiwa kama mwenyekiti wa wananchi wapenda maendeleo Tanzania na nikiwa kama mwenyekiti wa Kigamboni Forum, tunawaomba wananchi wa dini zote, wa makabila yote. Nchi yetu si ya makabila, si ya nini. Kama dini tunaishi pamoja kila kitu. Tukija katika dini yetu ambayo inafahamika kama mimi hapa naitwa Ahmed, nafahamika kama ni Muislamu. Katika dini yetu tunaambiwa wazi na mtume wetu kasema. Ushanifahamu? Swala la kuhesabiwa si jambo la kusema kwamba watu wanaanza kuleta kwa ajili jambo ni haramu. Hapana, si kweli. Na nina imani hata kwa upande wa wenzetu itakuwa ni hivyo, si kusema kwa ni jambo baya. Kwenye kuhesabiwa hakuna ubaya wowote, kwa sababu hata kipindi hicho watu walikuwa wanahesabiwa kwa lengo la kuleta maendeleo katika nchi yetu. Maana kumekuwa na imani potofu, ukihesabiwa zile kura, hesabu zako zinachukuliwa zinaenda kupelekwa kwenye kupigisha kwenye swala zima la nini? La uchaguzi. Ni kitu ambacho hakiingia akilini kabisa. Uchaguzi upo kama uchaguzi na sensa ipo kama sensa. Tunawaomba shime shime wananchi kwenye swala hili la sensa, tuungane mkono, tufanye jambo zuri na tumpongeze mama. Jambo langu jingine ambalo ni la mwisho kabisa. Mama, najua unapitia wakati mgumu sana. Unapitia wakati mgumu ambao wewe kama wewe hukutarajia. Tunakuomba usikate tamaa. Tunakuomba endelea kupambana, tuko na wewe. Tutahakikisha kila sehemu tutapambana na wewe, iwe mvua iwe jua, sisi na wewe. Kwa nini nimezungumza hivi? Kumekuwa na changamoto kubwa sana inapotoka awamu hii kuingia awamu hii. Kumekuwa na watu wengi wenye uroho, mimi nasema uroho wa madaraka. Mtu alikuwa kwenye awamu fulani, alikuwa na cheo fulani, au waziri, sijui mbunge, sijui nani nani. Inapokuja awamu nyingine akakosa zile nafasi, anakuwa na kisokoro kwinyo. Kwa nini iwe hivi? Labda niwaambie tu kitu kimoja, ndugu zangu ambao mko kwenye siasa. Kiukweli hatupendezwi. Tunajua wazi kwamba unapoona wakati huu wewe hujachaguliwa, usikate tamaa, endelea kupambana, acha vita ya kuanza kugombana na watu. Acha vita ya kuionyesha serikali kama haifanyi vizuri. Serikali ili ifanye vizuri katika watu mmoja hapo, wewe mwenyewe ni mmoja wa wahusika watu wa serikalini. Ni mtu ambaye unaisupport serikali kwa sababu kodi yako itachangia serikali kufanya mambo yake. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa kinapokuja wewe umekosa madaraka, unaanza kuikosoa awamu iliyokuwepo, haijalishi awamu ya 4, awamu ya 3, awamu ya 6, awamu ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, inakuwa hutendi haki. Tusimamie kwenye misingi yetu. Kama ulikosa nafasi kipindi kilichopita, basi omba Mungu, wakati ujao Mwenyezi Mungu atakujalia, utasimama kwenye nafasi yako, utafanya vizuri. Nashangaa viongozi wengi sana. Mama, mimi nakupa pole sana, nakupa pole pole tena pole kubwa. Una watu hata hao mawaziri wako baadhi yao wanaokusupport, wengine mimi nasema kuwa nao makini sana mama, na kama ulivyozungumza mwenyewe hutaki kuwafanya kama watoto wadogo. Ina maana mpaka umewateua kwenye nafasi hizo ni watu ambao wanajielewa na kujitambua.
Mimi leo hii nashangaa, anatoka mtu anasema leo hii mimi naenda kuitetea serikali yangu, naenda kuizungumzia kitu fulani serikali yangu. Jamani viongozi, naomba sapoti yenu. Wanakuruka, utafikiri kama wewe unaenda kuipinga serikali. Wanajijua. Sisi dhamira yetu kama sisi Kigamboni Forum ni kuipongeza serikali. Dhamira yetu kuonyesha vile vitu ambavyo serikali imefanya. Tumeona madarasa ya Uviko, tumeona swala la wamachinga, tumeona mkakati wa sensa ambapo jinsi unavyokwenda. Ushanifahamu eh? Ni mkakati ambao unaenda katika hatua nzuri na inaenda vizuri. Je, leo hii kijana anakufuata wewe kiongozi mwanasiasa, bwana sisi tuna jambo letu, tunaomba nguvu yako. Unamwambia bwana hilo jambo halifai, lengo sijui nini na nini. Nini sasa? Tushakwambia wazi, sisi tunaenda kukaa kwenye vyombo vya habari, tunataka tuzungumzie mambo ya msingi ambayo yanafanywa na serikali. Wewe umechaguliwa, mama amekuteua, umekuwa kiongozi, alafu sisi tunakuja ili tumtetee mama kwa mambo aliyoyafanya, unatuambia hatuna kazi ya kufanya. Hivi kweli ni sahihi kweli hichi? Unatuambia sisi hatuna kazi ya kufanya, ambao tumeona miradi mbalimbali mama anayoifanya, mambo mazuri mbalimbali mama anayofanya. Acheni roho mbaya. Mama amewateua kwa lengo kuu maalum, mumsaidie kazi. Sio kumkataa kwenye maendeleo yake, sio kumruka kwenye maendeleo yake, sio lengo na sio makusudio. Kwa hiyo tunawaambia viongozi mlioteuliwa na mama, kwanza simamieni kwenye misingi na simamieni kwenye misingi ambayo mama mwenyewe ameweza kuiweka. Unapofuatwa na mtu yoyote mpenda maendeleo, bwana nataka nifanye jambo fulani kwa nia fulani, basi onyesha ushirikiano. Unapomkatisha yule tamaa ambaye muhamasishaji, kwa sababu mimi naweza nikajiita muhamasishaji wa kuhamasisha shughuli mbalimbali ambazo mama anazifanya. Leo hii unapokatalia kwangu mimi ninapovunjika moyo, hakuna mtu ambaye anayepongeza. Kila mtu anayefanya kazi nzuri, hata kwenye vitabu vyetu vya dini nasema mpeni, mpongezeni. Tuna haki ya msingi na kumpongeza, na tunampongeza mama. Tunajua hajatimiza mwaka mmoja, tunatarajia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri na matamu. Onyo enyi wanasiasa, narudia tena, mliokosa madaraka, mliokosa uwaziri, mnaanza kufitinisha mkianzia huko mpaka huko. Sisi hatupo tayari kugombanishwa. Wananchi tupo tayari kuungana na mama yetu, Mama Samia, kufanya kazi na kumsapoti kwa kila kitu. Niseme kwamba muishie hapo hapo. Mnaomponda mama mnajijua, kwa sababu tu mmekosa madaraka. Uroho wa madaraka uacheni. Tunawaomba shime shime, kwa sababu nyinyi mnataka mtugombanishe sisi. Sisi ni wananchi wa hali ya chini. Mwisho wa siku nchi inapokuja kupata machafuko, nyinyi hampati tabu. Nyinyi mnapanda ndege mnaondoka, sisi ndo tunapata tabu huku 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 huku. Tumesema nyie mliokosa madaraka hatutaki. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kumalizia tu niseme kwamba tumpe hongera mama yetu. Tuseme tunampa hongera mama yetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Sisi tuko nyuma yake. Kwenye swala la sensa tutahakikisha tunahamasisha kila baada ya mwezi mmoja ama kila baada ya wiki mpaka inafikia hatua ambayo wakati ambao mwaka, yani mwezi ambao utakofanyika sensa hiyo Oktoba mwakani, tutajitahidi kuhamasisha kila kona. Tutaenda vijijini, tutaenda wapi, kwa lengo kuu la kuweza kuisupport serikali yetu iweze kufanya vizuri, iweze kupata idadi nzuri ya wananchi katika swala hilo la kuhesabu uhesabiaji wa sensa. Kwa hiyo niseme kwamba mama, tuko na wewe sisi Kigamboni Forum, tunahakikisha kwamba tutapambana na wewe kwa kila kona. Mimi niseme kwamba nashukuru leo kwa kuja, naomba niishie hapo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.